Maritime anasema asante kwa majibu fasaha kabisa, barikiwa pia. Jonas Valva, je,
Majina haya.
anasema inasema je, kuvalishana pete wakati wa ndoa kanisani ni halali au la?
Kwani Mungu alipeana pete gani Adamu amvishe hivi? Kunaye mahali Mungu alisema chukua hii pete, inua mkono, visha. Tena huo ni upagani wa Kiroma. Nitafundisha. Maandiko yanasema pete ni miungu. 35:1 Mwanzo. Kwanza tuweke wazi.
35:1.
Pete zozote, iwe ni ya masikio, iwe ni ya kidole, iwe ni ya miguu, hiyo ni miungu. Watu wa Mungu hawavishani pete.
Kabisa.
Alafu nikupatie historia fupi, pete ilitoka wapi? Soma mwalimu wangu.
Naam, inasema Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Nini? Ehe. Ndio. Ehe. Soma.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
Ndio. Ehe. Watoe miungu maana iko kwao. Ehe.
gods,
Gods, small letter G.
mujisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupate kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Alafu twende. Ehe. Hii. Ndio. Ehe. Ndio.
Nao akampa Yakobo miungu migeni
Sasa hapo ndio kuna point. Wakampa Yakobo baba yao miungu yote migeni.
iliyokuwa mikononi mwao,
Kwa hivyo kuna miungu walikuwa nayo katika mikono yao.
bangles zile, na pete zilizokuwa masikioni mwao na
Ndio hizo. Ehe. Hizo ni earrings. Alafu Yakobo akaficha. Maandiko yanasema pete zote za mikono, masikio, wapi? Maandiko yanasema ni miungu. Kwa hivyo Wakristo haitupaswi sisi kuingia katika ibada ya miungu.
Kabisa haitupasi kabisa,
Hiyo ndio maandiko yanasema mwalimu wangu. Kwa hivyo Mungu hakumvisha Adam pete, hakuna mahali Adam alimvisha Hawa mke wake pete.
ndio.
Kwa hivyo na sisi tukae katika maandiko maana ni miungu. Naam.
Kwa hivyo pete hakuna mahali vile tumeona Mungu amekusudia ziweke.
Naam. Naam.